Kando na hayo, tukisalia katika masala ya vileo, mtazamaji, leo katika mahakama ya Kangundo taharuki iliibuka baada ya mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo kufika mahakamani akiwa amelewa chakari. Alipohojiwa alisema kwamba hana la kujutia, kwani ana tajriba ya utendakazi isiyoathiriwa na kulewa kwake. Inadaiwa kwamba mwendesha mashtaka huyo ana mazoea ya kwenda kazini akiwa amelewa chakari na hadi sasa hakuna hatua ambayo imechukuliwa dhidi yake.
Kutana na Inspekta Joseph Kiarie, mwendesha mashtaka wa mahakama ya Kangundo. Ndio hali inayodaiwa kuwa kawaida yake, kuingia kazini akiwa amelewa chakari.
I don't care. Am I there? I'm here.
Why do you come drunk in the office?
It doesn't. Wewe, nitakuslap.
Lakini leo waliokuwa na kesi hapa wakakata kauli kuwa maji yamezidi unga na kumtaka inspekta huyu aidha kuondoka au kutoruhusiwa kuendesha kesi zao.
I'm here.
Yeah.
Had some man brown, eh?
Kwa saa kadhaa shughuli hapa zikasitishwa, huku waandamanaji wakimfurusha Kiarie wakidai utendakazi wake umekuwa ni wenye kutiliwa shaka.
And you cannot teach an old dog tricks, eh?
Kabla ya kuondoka, inspekta huyu akayapinga madai dhidi yake akisema ana tajriba ya kutosha na kuwa kulewa kwake hakuathiri kazi anayoifanya.
Kazi nimefanya 30 years, eh? Is for the first time, eh?
Wenyeji sasa wanamtaka mkurugenzi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko kumhamisha mwendesha mashtaka huyu, wakisema hawana uhakika kuhusu iwapo kweli maamuzi yaliyoafikiwa katika kesi alizosimamia yalikuwa ya haki. Zaidi wanataka kesi zote alizoendesha kusikilizwa upya.
Mi naenda nyumbani, eh? Nipige nikienda nyumbani, eh? Ni ani ada witigera.
Mawakili waliokuwemo walidai kughadhabishwa na kitendo hiki, wakisema kinakiuka maadili ya utendakazi na kuhatarisha shughuli za mahakama. Juhudi zetu za kutaka kupata maoni ya kaimu hakimu mkazi wa mahakama hii hazijazaa matunda. Zubeida Koome, KTN Leo.